Na kwa mwaka 2021 napo jumla ya watoto 963 waliweza kupata mkopo huo. Na hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni kabla hatujaunganisha mifumo yetu na bodi ya mikopo. Mwaka uliofuatia tuliweza kuunganisha mifumo yetu baada ya kuingia makubaliano au MOU, na hivyo kuanzia mwaka 2021-22 jumla ya watoto au wanafunzi 1682 waliweza kupata mikopo ya elimu ya juu kwa 100% kutoka bodi ya mikopo. Na hii inatokana kwa sababu mifumo yetu ilikuwa inasomana. Kwa hiyo ilikuwa mtoto anapoomba kutoka kwenye tovuti ya bodi ya mikopo au mfumo wa bodi ya mikopo, kama ni mnufaika wa TASAF basi anataja na anaingiza namba ya kaya, na hivyo mifumo iliweza kuthibitisha taarifa na kisha hao watoto walipata mikopo. Mwaka uliofuata 2022-23 jumla ya watoto 2733 walipata mikopo hiyo kwa 100%, na 2023-24 jumla ya watoto 2198 pia walipata. Na mwisho kwa mwaka jana, kwa maana ya 2024-25, jumla ya watoto 3250 wamepata mikopo. Hii inafanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya watoto au wanafunzi 11,524 wamepata mikopo hii kutokana na ushirikiano kati ya TASAF na bodi ya mikopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili kwetu tumeona ni kubwa sana. Moja, limepunguza malalamiko kwa baadhi ya wanakaya ambao walikuwa pia wanaleta kwetu kwamba sisi ni maskini, lakini mbona hatupati mikopo au tunapata mikopo ambayo ina asilimia chache. Na ukizingatia kaya ambazo tunazihudumia wengi mnazifahamu zina hali ya chini sana. Hata nauli tu ya kutoka nyumbani kwenda kwenye chuo ambacho amedahiliwa ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kupitia kupewa ufadhili huu wa 100%, hizi kaya sasa zinaweza kutimiza ndoto za kuwa na wanafunzi waliosoma elimu ya juu.
Kwa majina naitwa Lightness George Mwasano, ni mmoja kati ya wanufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, na kwa upande wangu nimenufaika kupitia upande wa elimu. Nimesomeshwa na TASAF kuanzia O level, ambapo familia niliyokuwa naishi ilikuwa inapata ruzuku ya mfuko wa maendeleo ya jamii ya TASAF mpaka nilipofikia elimu ya kidato cha tano, ambapo nikabaki kuwa mkuu wa kaya baada ya kupotelewa na wazazi wangu wote wawili. Nilipokuwa mkuu wa kaya pia nikarudi TASAF. TASAF wakaendelea kutupa ruzuku kwa ajili ya maendeleo ya kaya na kwa ajili ya elimu wadogo zangu. Pia baada ya hapo walinisaidia pia kunipa barua ya udhamini ambayo niliattach katika maombi ya mkopo wa elimu ya juu. Kupitia barua ya udhamini ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF nikafanikiwa kupata mkopo wa 100%. Nikachukua masomo ya shahada ya taaluma ya maendeleo ya jamii Chuo Kikuu cha Dodoma kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2023. Kwa sasa ni moja kati ya wahitimu wa shahada ya taaluma ya maendeleo ya jamii na nipo natafuta ajira, lakini pia ni moja kati ya wanufaika wakubwa wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF na moja kati ya wanufaika wakubwa wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Sawa. Nina wadogo zangu wawili, aliyenifuata yupo level ya chuo kikuu kwa sasa, yupo chuo mwaka wa pili, na aliyemfuata ambaye ndo mdogo wangu wa mwisho yupo advance kidato cha tano. Kwa hiyo nategemewa na wadogo zangu wawili na nafanya biashara ndogo ndogo ili niweze nikakidhi mahitaji yetu wote watatu. Tunaishi pamoja na bibi na babu ambao hawana uwezo wa kutuendeleza sisi bila juhudi zetu wenyewe. Kwa hiyo ninasaidia jumla ya wanakaya wanne pamoja na mimi watano, kwa sababu bibi na babu ni wazee sana, miaka 24. Lakini pia nilianza kuhudumia kaya yangu kuanzia nipo kidato cha tano 2019, na wadogo zangu kwa sasa aliyenifuata ana umri wa miaka 21 na aliyemfuata ana umri wa miaka 17. Ninaposikia kuwa mtu analalamika kuwa serikali ya Tanzania haiwajali wananchi wake, natamaniki nipate wasaa nielimishe japo kila mmoja aelewe umuhimu wa serikali ya Tanzania katika kuinua wananchi, kwa sababu mimi bila serikali ya Tanzania nisingefanikiwa kumaliza elimu yangu ya juu.
Kwa sababu sikuwa na mtu yeyote mwingine wa kunisomesha isipokuwa kwa utaratibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, wanatoa ruzuku kwa familia zisizojiweza, wanawasomesha wanakaya wa familia hizo zisizojiweza, na pia unapewa udhamini wa kusoma hadi chuo kikuu kwa kupitia hela hiyo ya serikali. Kwa hiyo napenda kukanusha kauli hizo wanazosema kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwajali wananchi wake wa level ya chini. Hapana, sio kweli. Mimi ni moja kati ya shuhuda wa mambo makubwa yanayofanywa na serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana hadi sasa wadogo zangu wanasomeshwa wakati mimi sina kazi yoyote, ninachofanya ni kuwalisha. Wanasomeshwa kwa udhamini wa serikali hiyo hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo mjitokeze tu kufika sehemu inayohitajika.
Kwa majina yangu naitwa Shukrani Wilfred Mbeleti, natokea wilaya ya Kongwa, lakini ni mnufaika wa TASAF kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii, lakini ni mnufaika wa bodi ya mkopo. TASAF imenisaidia kwa kipindi chote nilichokuwa shule kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa, ambapo 2015 toka la saba hadi form 4, ambapo imenisaidia kupata baadhi ya mahitaji, kwa mfano vifaa vya shule, sare za shule na fedha ambazo zilinisaidia kutimiza mahitaji yangu ili kufikisha ndoto ya kumaliza form 4. Lakini pia TASAF imenichangia au imeniunga mchango mkubwa sana katika kupata mkopo 100% kutokana na bodi ya mkopo na mfuko wa TASAF kuweka makubaliano yaliyopo kati yao ili kuhakikisha.